Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Saizi waganga wamefikiwa, waganga wamefikiwa fiki fiki. Waganga wamefikiwa fiki fiki, waganga wamefikiwa fiki fiki. Kama mganga wa Liz amekufa, Liz ambaye ametoa uhai watu wengi. Wacha huyu kijana wa Mombasa captain amesema ameua watu 120. 120 people. 70 men and women and 50 children. Na amekufa. Then huyu naye ni mganga wa Liz ambaye amekuwa akisupply egg. Zinaandikwa egg sijui kwa DCI Fred, na DCI Godfrey, DCI Deno na huyu mwingine wa mask huyu Mairu. But look at God. And first of all, I want to congratulate DCI Godfrey. You are a very God-fearing man. I love your faith. Yaani napenda imani yako. Hauogopeshwi na mayai ambazo zimeandikwa majina ya kishetani. Hauogopeshwi na mganga yoyote. Hata ule mganga mwenyewe alikuwa anakuogopa. Hata akitishia wengine kina Mairu. Mairu anatishiwa hivi anatoroka tu. Alikuwa wewe anakuogopa hata hangekutishia hata dakika moja. And I love how you pray. This is Godfrey. I love how always when you see things how they look like, huwa unarudi nyuma unaanza kuomba. Ni mara mingi sana nishakushikia ukiomba kwa microphone. Yaani unaomba kimoyo moyo, unaambia God, hiyo uchawi haitakufanya chochote. And God always hear you. Kama jana wakati uliomba na ukaambia kina Mairu na Deno, huyu mchawi hasa hizi hana nguvu, hii tu imebakia tu kiburi tu, anawatishia tishia. Oh, bado wanaogopa, lakini wewe ulisema hivyo. Mpaka mganga mwenyewe akaanza kutulia, akaanza kusema yes, nitacooperate, nitakwambia kila kitu. Mwambie, hebu ona, alikuwa anawaambia msipite hapo, lakini alikuja akatulia wakati DCI Godfrey aliomba. I love that. I love those nini, you know, those askari, yani karau ambao wanajua kuomba, ambao wanamuogopa Mungu. Angalia mganga alimfuata peke yake, alikuwa nadhania anaenda kutongozwa na hapo. Pwa! Yani alimaliziwa kumaro, hata hakuna maswali alienda kuulizwa. Alikuwa anapelekwa tu bora apate tu mahali ataangukia vizuri. Look at God. God is so wonderful. He is so faithful all the time. Kama huyo mganga amekufa na ndio Liz alikuwa anaamini, hata Liz saizi anapatikana. Hata nani anaitwa nani? Anaitwa Liz. Liz atapatikana. Na huyo mganga ambaye amekuwa akiwasaidia ndio macho watu wafungwa macho wasiweze kuonekana. Saizi hata Kachula habaki. Hata Kachula mahali yako. Kama naye alikuwa amepewa hizo tumeyai vitu ama tuvitu ameweka huko huko kwa jela, hata yeye saizi anaenda kuisha mara moja. Liz anaenda kuisha mara moja. They are not going to remain. Hao watu kwanza wakishika Liz. Wakishika Liz kosa apeane hizo information, apelekwa huko hapo hivyo kwa kichaka, kuja uniambie poa. Solo wake. Solo alikuwa anafikiria nini ati Solomon? Alikuwa anafikiria yeye ni Solomon in the Bible. Hawezi akasema anything, hawezi akasema. Saizi amekufa bila hata kujijua. Already mganga wake alikuwa amemfinish kumaro kwa akili na kwa mdomo, na amekufa tena hata bila kujijua. Aina amefinishiwa tu kumaro. Hata wakati atarudi salama, atarudi salama ajiulize ako wapi, atakuwa hell. Congratulations DCI Godfrey. That was a very good choice. And I love how you said, kama ni kupoteza kazi, wacha nipoteze kazi, but I'm going to take this decision. Kwa sababu kama ni Mairu, I think hawa ni maofisa tu, hawana ile wisdomic, to take a thing serious ama kuweza kuona vitu vile ziko. Kwa sababu ukiangalia mtu kama nani, huyu nani, anaitwa nani? Mairu alikuwa anasema sijui ampeleke cell. Cell wanapeleka aje mganga ambaye hataki hata kucooperate? But you see, DCI Fred, DCI Godfrey alisema kama ni kazi nipoteze huyu mtu tuende tumalizie. Hata huyu mganga namalizia. And that was a very good decision. Huyu hata angewekwa kule kwa jela, angeenda kuperform miracle zake za kishetani. Alafu mumusikie, phew, mlimwacha hapo mumusikie hamuka hawako hapo the next day. Na ndio ninasema Mungu ana nguvu zaidi. Kama huyo mganga wa Liz amekufa, hata Bravo anaenda kukufa hivi soon. Huyo kwanza hata hafai hata yeye kushinda akiwekwa. Amaliziwe kumaro. Kama ni hao watu wako kule watapatikana kwa jina la Yesu. Huyu Bravo kwanza apigwe risasi wakiwa na Charles waishe. In Jesus name. Anyway, I'm so happy kusikia huyu nani? Huyu Kipengele huyu ameenda. I am so happy. Very happy. Yani ameenda finish wa Kumaro. Kama amekufa, hata Bravo anakufa. Hao watu wote wameishi kusumbua watu na hii uchawi na ugaidi wanakufa. Hata Liz hata atamaliza nini mwezi wa 6 wote anafinishiwa Kumaro, kuf dead.